Wiki hii barua kutoka kanda ya Ziwa inaandikwa kuelezea mwendelezo wa barua iliyoandikwa wiki iliyopita iliyoelezea changamoto zinazowakumba watu waliovunjika mifupa na harakati za madaktari katika kurekebisha mifupa hiyo, pamoja na kuwepo dhana ya wananchi wengi kupenda kutumia tiba za asili katika kutibu waliovunjika viungo mbalimbali. Katika sehemu ya kwanza ya barua hii tulitazama visababishi vya mifupa kupata matatizo, namna ya kutambua tatizo la mfupa, hali ya matibabu na madhara ya kuamini kuwa mfupa unaweza kutibiwa kutumia dawa za mitishamba, dhana ambayo imeenea sana kwa baadhi ya wananchi. Aidha, katika kipindi hicho kilichopita tulijionea hali ya upasuaji na harakati za hospitali ya Kagondo pamoja na shirika la Izaz Medical Project la mjini Bukoba wanavyojitahidi katika kusaidia watu wenye matatizo ya mifupa katika mikoa ya kanda ya Ziwa bila malipo yoyote. Tuliongea na katibu hospitali ya Kagondo na daktari bingwa kutoka nchini Marekani Dr.
Mifupa na miguu bandia, hili linaonekana ni tatizo.
Wendy Shefa anayefanya kazi ya kurekebisha mifupa kwa kufanya upasuaji hata ulioshindikana katika baadhi ya hospitali zetu hapa nchini.
With Mr. Rob DeFossil, my first trip here, and then Kagera Hospital, and now Kagando Hospital. We have doing many cases, and we're working.
Sasa wiki hii tunaendelea sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi hiki, ambapo kwanza tunatazama namna madaktari bingwa wanavyojitahidi kurekebisha mifupa iliyoshindikana kwa kufanya upasuaji mkubwa unaoendana na kukata baadhi ya mifupa, kuondoa vyuma kwa waliowekewa vyuma kwenye baadhi ya viungo, kurekebisha mifupa iliyopinda kwenye miguu au mikono. Mwandishi wa barua hii ameongea na baadhi ya wananchi waliofanikiwa kufanyiwa upasuaji baada ya kupata matatizo ya viungo vyao, huku ajali za barabarani zikionekana kuongoza katika uvunjifu wa mifupa hasa kwa watumiaji wa vyombo vya moto. Wananchi hao wanaonesha kufarijika na upatikanaji wa huduma ya upasuaji kwa mifupa katika hospitali hiyo, tofauti na hapo awali ambapo huduma hii ilikuwa ikitolewa nje ya mkoa wa Kagera, hasa hospitali ya KCMC iliyoko Moshi.
Nilitenguka mguu, nikakaa kwa muda. Kufika hapa wakacheki mguu, wakakuta upande wa kulia kwenye anko mle kumepasuka kipande, na upande mwingine wa kushoto kale kamfupa karefu na kenyewe kalikuwa kamebanduka kutoka kwenye mfupa ule mkubwa, halafu mle kwenye joint na kwenyewe kulikuwa kumechomoka, kwa hiyo mguu ulikuwa unaning'inia. Basi daktari alipoangalia Amepasua pande zote mbili na kurudisha mifupa yake kwenye hali ya kawaida, na ninaona kwa sasa naendelea vizuri, maumivu yamepungua. Sasa naona kitu ambacho kinahitajika kwa sasa hivi na ambacho bado kimo kwenye nani ni ile elimu. Masuala ya uchumi naona ni swala jingine. Sasa kama ni swala la uchumi, zile wanazopeleka kwa waganga wa kienyeji nini zinatoka wapi? Kwa hiyo hilo nimeliona kwamba ni ule upungufu wa elimu, kuelewa nini ambapo wanaweza wakapata msaada zaidi, aidha hospitali au kwa hospitali za waganga. Kwa hiyo hapo ndipo panahitaji maelezo zaidi na kazi kubwa. Ningeiomba serikali izidi kufanya hiyo shughuli kuwaelimisha wananchi watambue umuhimu wa hospitali, wapi wanatibu haraka sana.
Sasa mimi kutokana na spidi niliyokuwa nayo nikashindwa kushika breki, ikabidi nimgonge kwenye mlango wake anapoingilia. Basi pikipiki ilibaki pale, mimi nikapitia juu ya gari, nikadondoka upande wa pili, nikawa nilijikuta nishavunjika mguu. Hapo ndo sikujua yaliyoendelea, nikapoteza fahamu. Sasa waliokuwepo pale wakawa wameniokota okota, wakanigandisha, ndo wakanitoboa hapo. Si unaona chuma hicho kilichotobolewa? Wakatoboa, wakafunga hii hayo makamba yao, wakaweka kuna jiwe kule kilo 5. Basi wakawa wamenifunga. Sasa mimi mwenyewe nimekatikia hapa. Hapo wametoboa wenyewe. Sasa mfupa ulikuwa si ulikuwa umeunga hivi? Sasa nilivyojigonga kwenye gari lile ukawa umekatika na ukaama hivi. Sasa hapa wananivuta ili utoke huku angalau uje hapa. Ukishafika hapa ndo watafungua hicho chuma. Kwa hili tunashukuru Mwenyezi Mungu. Watu walikuwa wanatumia gharama ndefu mno. Kwa hiyo kwa mfano ukipanga kwenda Moshi, si utatumia kama milioni 2 au 3 kuja kutibu mpaka ukapona. Lakini kwa sasa hivi hapa angalau na huduma nyingine za lishelishe tunatoa nyumbani. Alimradi magari yapo yasena tuletea hapa. Alafu vile vile matibabu yao sijaona kama kuna tofauti, kwa sababu watu walikuwa wanaenda Moshi, wanaambia wana Moshi mtu atamaliza miezi 3, kwa mfano kama amevunjika kama mimi hapa. Na hawa hapa wanakwambia kuanzia mwezi mmoja na nusu mpaka miezi 2 na kuzidi tuseme. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, angalau huduma zimekaribia, zimefika karibu.
Nimekuja hapa kwa matatizo ya kufanya operation baada ya kupata ajali ya moto. Nimepona, lakini sikupona vizuri, kwa maana ya kwamba nimepata ulemavu. Sasa kuna sehemu zingine ambazo dokta alinishauri kwamba naweza kanifungua. Kwa mfano vidole vyangu vilijikunja na mikono yangu ilikuwa imejikunja yote miwili. Kwa hiyo sasa hivi naendelea vizuri baada ya kufanyiwa operation. Nashukuru Mungu. Sioni kama kuna mabadiliko mabaya zaidi. Yes, ndiyo nimepata operation kupitia kwa huduma ya kampuni ya Izaz Project, kupitia kwa Mzee Razak. Nashukuru sana, hao ndio wamenishirikisha mimi pamoja na hiyo hospitali na huyo Dr. Shefa akajaribu kunipatia huduma hiyo bila gharama yoyote, mimi sijatumia. Wito naoweza kutoa ni kwamba watu wangekuwa wawe na moyo wa kujitolea kusaidia watu ambao wanakuwa wamepata matatizo ya aina mbalimbali ikiwemo ya ulemavu, kama huyu mzee alivyofanya. Ameonyesha mfano mzuri ambao watu wote tunapaswa kuiga. Kwa hiyo nafikiri ndio wito ambao naweza kutoa kwa serikali, hata kujaribu kuangalia kuweza kupata huduma ya namna hii kwa njia zingine pamoja na kwa jamii nzima. Kikubwa na kwamba tuwe na moyo tu wa kujitolea kama alivyofanya huyu mzee, amenisaidia na kwa kweli nimerudi katika hali ambayo sikutegemea kwamba nikaweza nikarudi, kwa sababu kazi yangu sasa hivi naweza nikafanya tu kwa mkono uliobaki, mkono wa kushoto, kitu ambacho sikutegemea kufanya. Kwa hiyo ni mfano tu wa kuigwa.
Asante. Asante sana.
Nilipata ajali nikiwa Mwanza, kufuatana nikapelekwa Bugando nikaa miezi 5. Kufuatana na maisha kuwa magumu, sikupata matibabu, ikabidi nije Bukoba. Nilipokuja Bukoba ndo nikaja kwa huyo mzee Raza hapo. Serikali ni kwa sababu hasa hasa ijaribu sana kutujali, kwa sababu kuna mwingine anapata ukilema hana uwezo wa kufanyaje, hana uwezo wa kama mimi hapa nilikuwa sina uwezo kwa sababu sina kila, yani sina wazazi, sina nini. Kwa hiyo nilikuwa yani sitegemei. Kwanza namshukuru sana aliyenielekeza kwenye hiyo kampuni, sababu yani nilikuwa sina mwelekeo wowote wa kupona, nilikuwa nimeshakubali matokeo kukaa kilema. Kwa hiyo naiomba serikali ijaribu sana kufanyaje, kuwasaidia sana walemavu.
Mwaka 1999 mwezi wa 7 Julai tarehe 26 nilipigwa risasi na majambazi Morogoro mjini, wakati nikiwa niko dukani kwangu kwenye biashara. Nimefunga biashara yangu, natoka, mama nilikuwa naye alishapanda kwenye gari, nataka niende kufungua mlango wa gari, namkuta jamaa amekuja, kainua shati juu, bastola ndani yake, katoa na kupiga risasi bila kusema chochote wala kuomba kitu. Unaona? Sasa ile risasi ya kwanza imenipita mimi kichwani. Unaona? Sasa ya pili yeye alipokwenda kufanya ikafyatuka na yenyewe ikanipita tu, haikunigusa. Sasa mimi nilishtuka ile kwa huyu bwana atanipiga tena risasi, nikajaribu kukimbia na huyu nikamwambia toka kwenye gari ukimbie. Nimefika kwenye tairi ya mbele karibu na gari, kanipiga ile risasi ya tatu, ndio imenipata hapa mgongoni. Imeingia hapa, imetokea kwa nyuma hapa mgongoni, imegusa uti wa mgongo, ndio imesababisha ni paralyze, nikaanguka kule kule. Hapo nilikuwa Morogoro kwenye hospitali ya Morogoro, nikapelekwa Dar es Salaam kwenye Aga Khan Hospital. Nimewekwa kule miezi, nimewekwa siku 3 kwenye ICU, na baada ya hapo nimepelekwa na ndugu zangu Birmingham, London. Ndio kwenye hospitali ndio nimetreat, wamefanya kule. Lakini nilipokuja kutoka kule, hii miguu nini yote ilikuwa haifanyi kazi, ila nilishapona, lakini kutembea na crutches nini yote ilikuwa ni vigumu sana. Sasa baada ya kufika hapa nimesikia Izaz Mzee Raza anashughulika na walemavu nini, nilijaribu kufika hapa na nimepata huduma nzuri sana kabla ya wiki 2, lakini ni muda wangu ulikuwa ni mdogo sana kukaa hapa Bukoba, na ilikuwa return ticket yangu nini ilikuwa inabidi ni rudi tena na kule nini Tanga sasa hivi. Alafu baada ya hii tatizo nilihamia Tanga. Kwa hiyo Tanga ilikuwa na biashara yangu kidogo, nikamwachia rafiki yangu, nikamkabidhi kila kitu, na nimerudi tena hapa kwa ajili ya matibabu.
Hata hivyo, katika harakati za upasuaji kuna baadhi ya ambao kwa sababu za kitabibu wanalazimishwa baadhi ya viungo vyao kukatwa kabisa, na hao wamekuwa wakipata huduma ya kuwekewa miguu bandia au mikono bila malipo. Mwandishi wa barua hii ameshuhudia karakana ya kutengeneza miguu bandia iliyojengwa kwa ushirikiano mkubwa na shirika la Izaz Medical Project katika hospitali ya Kagondo, ambapo baadhi ya wale wasiojiweza wanapewa viungo hivi bandia bila malipo na shirika hilo. Wasimamizi wa karakana hii na wale waliofanikiwa kupata viungo hivi bandia wanasema kuwa huu ni msaada mkubwa kwa baadhi ya wananchi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za kununua viungo husika, na kuomba serikali kuweka vitengo vya kuajiri wataalamu wa mifupa na viungo bandia katika hospitali zote za serikali.
Fupi ni kwamba tunatengeneza miguu bandia hapa, na actually ni kwamba wagonjwa wanaokuja tunawatengenezea, na wakipata dona anawasaidia kulipa. Na wale ambao wana uwezo ambao mimi sijawaona, kwa sababu wote wanakuwa channeled kupita kwa mfadhili. Tunatengeneza miguu bandia na vifaa vingine tofauti kama ulivyoona pale, na watu wanakuja kwa kweli kwa kasi kupitia Izaz Medical Project, kupitia Friends of Children of Tanzania na wafadhili wengine. Kwa hiyo watu tunakuja tunawatengenezea hapa miguu, na Kwa kweli ni kiwanda pekee kwa upande wa huku wa kanda ya Ziwa. Imewasaidia sana kwa sababu kwanza walikuwa wanatuma Nairobi au Kampala. Kutoka hapa walikuwa wanakwenda Kampala au Nairobi au KCMC au Muhimbili au CCBRT. Lakini ukichukulia sasa na habari ya nauli na safari na nini, mimi naona wamenufaika sana kwa sababu mtu anaweza kuja hapa akapima akaenda nyumbani akarudi akafanya mazoezi akachukua mguu wake.
Labda unafikiri bila ufadhili mwananchi wa kawaida anaweza kupata huduma hii hapa?
Sio rahisi.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu akishapoteza kiungo cha mwili wake, sawa, hali yake ya uchumi inashuka. Na ikishashuka sasa na saikolojia anajiona kama ni mtu ambaye hawezi tena kufanya chochote. Kwa hiyo anajifanya anakuwa kama mtu anayetegemea kuombaomba zaidi na kutegemea jamii zake. Kwa hiyo bila ufadhili wa au ndugu au mtu wa watu wengine wafadhili mbalimbali, kwa mtu kawaida binafsi ni kwamba ni vigumu sana kupata mguu kama 200,000 tu, 200,000.
Gharama kama kiasi gani?
Lakini 200,000 ni kwa ajili ya mguu. Sasa ukichukulia usafiri kwenda na kurudi, kulala, chakula na nini, then inakuwa hela nyingi kidogo.
Okay, tumekuwa tukiona kwa mfano kwenye television kuna mwanamchezo yule wa Afrika Kusini amekuwa akitumia mguu bandia anakimbia na nini. Teknolojia hapa pia inaweza ikafanyika au nini kinaongezeka kwenye teknolojia kama ile?
Inachoongezeka kule kuna miguu tofauti na miki tofauti. Kwa mfano kuna miguu ya kutumia betri zinazotumia misuli ya miguu inaitwa myoelectric. Sasa hii kuitengeneza hapa sio rahisi. Yule anatumia miguu ambayo ni highly sophisticated na sio rahisi kuitengeneza kwenye kiwanda kama hiki of course.
Alafu sijui hiyo tabia mlianza au vijana wa siku hizi.
Anakwenda.
Siku hizi ni kwenda tu.
Ndio tuko hapa.
Unaget Ndio maana. Dogo. Mambo. Na huyo. Hapo ulikuwaje? Uliungua? Mama alikuunguza? Kata mguu kwa kweli. Kutembea. Na ulikuwa ukawa na hela yako. Unaenda unatengeneza.
Nilivyopelekwa nanilia Ocean Road, nikawa nimetibiwa pale miezi 7. Hatimaye pale nikatoka pale nikaruhusiwa. Baada ya kuwa mguu nimeshakatwa, nikawa nimeruhusiwa. Nikawa nipo nyumbani nataka kuendelea na masomo. Sasa wakati huo nilikuwa sina mguu. Ndio nikapata taarifa kwamba kuna mtu anaweza akanisaidia mguu kwenda shule. Aliyenisaidia mguu ni mzee Raza Fazal. Napenda tu kutoa shukrani kwa mzee Raza Fazal kwa kuweza kunisaidia mpaka kunipatia mguu. Napenda tu kumwambia kwamba Mungu atamlipa, kwa sababu mimi sina cha kuweza kumlipa zaidi yeye. Mungu tu ndo atamlipa zaidi.
Bwana Baraka Abdullah ni meneja mradi wa shirika la Izaz Medical Project, ambaye mbali na kuelezea takwimu za waliofanikiwa kupatiwa miguu bandia na kufanyiwa upasuaji bila malipo na shirika hilo, pia anaiomba serikali kupitia kitengo cha majanga na maafa kusaidia wananchi wanaopata ajali wakiwa hawana uwezo wa kugharimia huduma za upasuaji na viungo bandia, kwa kuwa licha ya shirika hilo kusaidia huduma hizo kwa wananchi, lakini mahitaji ni makubwa tofauti na uwezo wao.
Izaz kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali mpaka sasa hivi tumeshasaidia watu zaidi ya 600 wenye tatizo la miguu bandia kutoka sehemu mbalimbali Bukoba na hata nje ya Bukoba. Na programu hizi tunafanya na wafadhili mbalimbali kama Lady Fatuma Trust ambao wako Uingereza, na pia kwa msaada wa Beta Charitable Trust na wao pia wako UK. Sasa kuanzia mwezi wa pili February mpaka sasa hivi mwezi wa tano tumekuwa na uwezo wa kusaidia watu 25 wenye tatizo la miguu bandia, na hawa wengine ni wale walipata ajali ya treni, wengine walipata ajali ya kung'atwa na nyoka na ama matatizo mbalimbali. Ama programu inayoendelea ya Dr. Shefa kuanzia amekuja katika mwezi mmoja mpaka sasa hivi Dr. Shefa ameweza kufanya operesheni 64 za watu wenye matatizo mbalimbali, hasa ajali za pikipiki na wengine waliopata ajali za magari na vitu vingine. Watu wote wenye matatizo ama wanahitaji miguu ya bandia wanaweza kuwasiliana na sisi na moja kwa moja tutaweza kuwaweka katika listi yetu na tutawapatia miguu bandia. Ninaiomba serikali hasa katika kitengo maalum cha kusaidia watu wasiokuwa na uwezo waweze kuungana na sisi Izaz Medical Project tuweze kuwasaidia Watanzania wenye matatizo mbalimbali, kwa sababu ni kweli watu wanapata shida, ni kweli watu wana matatizo mbalimbali na wanahitaji misaada. Wengine wamepata ajali, unakuta mtu ana zaidi ya miaka 20 anatembea bila mguu bandia, lakini sisi tunakuwa tunawapa, nguvu yetu inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutusaidia katika hilo.
Wito wa wananchi kutambua kuwa dawa za mitishamba haziwezi kutibu tatizo la mifupa uliovunjika au kupinda bila muhusika kufanyiwa upasuaji na wataalamu wa mifupa, na kutambua kuwa matokeo kukimbilia kwa tiba hizo za asili kunasababisha watu wengi kuwa walemavu wa kudumu licha ya kupona majeraha. Kuwaomba ambao wanahitaji miguu bandia inayotolewa na shirika hilo bila malipo kwa wasiojiweza kuchangamkia huduma hiyo. Aidha, wananchi kujitahidi katika kukinga baadhi ya ajali hasa zisababishwazo na pikipiki ambazo zimeonekana kuongeza idadi ya wanaovunjika mifupa kila wakati, inayosababisha nguvu kazi ya taifa kupotea au kupungua katika jamii. Wasalaam, mimi ni Mathias Byabato wa Barua kutoka kanda ya Ziwa.